Tuko na Khalid Chukuchuku. Bwana Nyuki wa Tabora, zamu hii imekuwa ni ya kwako. Baada ya kutoka Jangwani bwana wamehamia huku Mwenge. Kipigo cha goli 2-0 ikiwa nyumbani hali tete. Bwana Christina Mwagala amekutambia sana hapa. Katika timu ambazo haziwezi kufungwa na timu yoyote kwenye ligi kuu.
Kwanza tunamshukuru Mungu. Tumecheza mchezo, tumepoteza, ni sehemu ya mpira wa miguu, ni transition, tunapitia kipindi kigumu kama ilivyokuwa Manchester City, kama ilivyokuwepo Yanga. Timu zote hizo zinapitia vipindi vigumu. Yaani timu kubwa zote kwa sababu tunapitia vipindi vigumu kama vile Man City, kama vile Yanga. Sisi tumecheza michezo mitatu mfululizo. Nadhani Yanga pia wamecheza michezo mitatu mfululizo. Man City ndio sitaki kuuliza. Kwa hiyo kwenye mpira hivyo vipindi vipo. Kuna kipindi mtapoteza matokeo, kuna kipindi mtashinda, kuna kipindi mtadraw. Lakini sisi niko hapa kukubali kwamba tunapitia kipindi kigumu, lakini hatukatishe tamaa. Kupoteza huu mchezo haimaanishi kwamba tumepoteza malengo. Bado malengo yetu yako pale pale, tunaendelea kupush kuona wapi tutafikia. Huu mchezo wa 13 kama sio 13 kwenye raundi ya kwanza. So michezo miwili ambayo imesalia kwenye raundi ya kwanza, Mashujaa mchezo unaofuata baadaye Pamba. Naamini kwenye hii michezo tutarudi tukiwa na nguvu zaidi na tukiwa imara zaidi.
Okay. Pengine ulivyoangalia kikosi chako, changamoto ni nini? Ama surprise ya kuondokewa na mwalimu ama kitu gani kinachowasibu?
Sababu ni zile zile kama za kwenye history.
Zipi?
Lack of capital au poor infrastructure au hizo haziingia.
Lakini poor infrastructure haipo hapa ulipokanyaga.
Hiyo haipo poor infrastructure.
Haipo kabisa yani.
Language barrier. By the way ni kipindi kigumu kama nilivyosema.
Hadi Pakari.
Tumepoteza mchezo umetuuma kweli kweli. Na tunaamini mwalimu nimekuwa kwenye dressing room, mwalimu kipindi anaongea na wachezaji, unaona namna gani alikuwa yuko emotional akiamini kwamba labda tunge deserve kushinda huu mchezo, lakini kwa bahati mbaya Tabora wamekuwa na moments nzuri, wameweza kuzitumia, na si mimi sio mnafiki, Tabora walikuwa hawakuwa na mchezo mzuri kwa maana ya full game, ila walikuwa na moment, wameweza kuzitumia vizuri moment zao, wameweza kupata matokeo. Hii imeisha, tujiandae na mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa.
Pengine tulizungumza Dodoma, ukasema kwamba mchezo ambao KMC wataanza kunyanyuka ni pamoja na huu wa Tabora. Imekuwaje tena mchezo huu wamelala vibaya?
Mpango sio matumizi.
Mlikuwa na mipango hiyo ya kutumia pesa ambayo hamna.
Tulikuwa tunaamini hii michezo mitatu ambayo inafuata dhidi ya Tabora, Mashujaa na Pamba tutakota alama 9, ila kwa bahati mbaya tatu zimeshayeyuka. Tunazipigania zingine 6.
Christina Mwagala hapa amelia sana. Anasema namuonea huruma Kally Ongala bwana. Inawezekana kesho kibarua kikaota nyasi.
Hii sio timu ya Masanza hii. Timu ya Masanza ndio inafukuza kocha kila baada ya mechi 6. Sisi ni timu ambayo inakaa na management, tuko na good management, inajua namna gani mpira wa miguu unakuwa, kuna moment unapitia vipindi vigumu, lakini tunaamini mwalimu tupo naye na tutamaliza naye na tunadumu naye.
Didi, Mwalimu Kally Mangonga Ramadhani Ongala leo ameitazama mechi akiwa jukwaani. Nini sababu kwenye
Unajua kuna kitu kimoja watu wanachanganya. Wakisikia historia ya Kally Ongala, kwa maana Remmy Ongala, watu wengi wanamfahamu kama Mtanzania, sijui ana uraia pia wa Kongo, sio? Watu wengi wanajua Kally Ongala pia ni Mtanzania, lakini Kally Ongala ni Mwingereza. Kwa hiyo ana passport ya Kiingereza. Ili aweze kufanya kazi, ili aweze kusimama kwenye touchline, lazima vibali vyake vya kazi vikamilike. Bado vibali vyake havijakamilika. Nadhani mechi ijayo atakuwa amekamilisha kila kitu na mtamuona.
Kwa hiyo tatizo kumbe ni vile vibali vibali.
Yes, system especially kwenye kutoa control number ilikuwa ngumu, ndio maana tumeshindwa kukamilisha. Nadhani mpaka kesho tutakuwa tumekamilisha kila kitu.
Okay, lakini leo mmeonyesha mchezo mzuri leo. Shida ni nini?
Achana na mimi, Morris sio ni mnafiki sana.
Leo mmepiga sana mpira kaka.
Yaani tumefungwa babu, alafu nasema nimeonyesha mchezo mzuri.
Mmepiga sana mpira, ni unawasifia kaka.
Lini ambapo sijaje kucheza mpira mzuri?
Ile ya Tabora, ile ya nani, ile ya Dodoma ile sikufurahishwa.
Hakuna siku ambayo tumecheza vizuri kama na Dodoma Jiji.
yeye akufurahi?
Mimi sikufurahi ile.
Wewe una yani, sikiliza, yani unajua kuna watu ni wanafiki tu, akiwepo Morris. Morris, KMC sio demu wako. Anakufurahisha kila siku. Kila siku lazima unune babu. Vipi?
Bwana, washikaji wote watatu wiki yote mnalia.
Sasa wengine hali ngumu.
Ameanza Masanza, unafuata wewe na nani yule wa
Yaani mimi kinachoniuma masaa 24 hayajapita. Tangia Masanza afungwe na mimi nafungwa. Angalau masaa 24 ingekuwa imepita.
Na idadi ile ile. Sema alipata moja la kufutia machozi.
Mpira unauma, msione tunakonda na mengi wazee. Mimi sitakumbuka na niko mchambuzi. Si niko nimenenepa. Sasa hivi
Sasa hivi hali ngumu.
Sasa unakonda.
yeah,
Mnamcheka yule nani?
Kayaonja maisha vizuri.
ngumu kweli kweli.
Mnamcheka afisa habari wa Pamba yule.
Yaani ningekupisha wewe Morris. Hapa ningekupisha wiki 2. Umekufa.
Pressure au?
Utakuwa umekufa kwa pressure.
Kwa hiki ambacho mnapitia katika nyakati za namna hii, mnakitafsiri namna gani ndani ya uongozi, lakini pia kwa maisha mazima ya football kwa msimu huu?
Transition kwenye football ipo. Kuna kipindi mnapitia tu vipindi vigumu, hadi wenyewe mnajiuliza tumelogwa au tumefanyaje, lakini mwisho wa siku ndio mpira wa miguu. Kuna kipindi mtapata matokeo, kuna kipindi mtakosa, kuna kipindi mta draw sana. Last season hata wa Tabora walidraw mechi 8 mfululizo. Huo ndio mpira wa miguu. Ulivyo sisi tumemaliza michezo mitatu, lakini bado kuna watu wako unga zaidi huko chini. Kina Pamba yule Moses William kazeeka kweli kweli. Weekend God wako chini. Kwa hiyo bado mpira uko wazi, nafasi ziko wazi, tunaendelea kupush mpaka tupate matokeo.
Nadhani inaweza kawashusha kwenye malengo yenu.
Bado tuko kwenye malengo yetu. Hata hizo timu ambazo zinatuzidi point hazituzidi alama nyingi.
Malengo ni kubaki ligi kuu.
Malengo ni kumaliza top 4.